Tuko kwenye dunia ambayo inahitaji matokeo kwenye eneo lolote lile. Ukiwa ni mtu wa matokeo, basi dunia iko tayari wewe kukupandisha ukawa mtu wa juu. Kama unafanya biashara, ukiwa ni mtu ambaye unatoa matokeo hasa hasa kwa wateja kazini, ni mtu ambaye unatoa matokeo kwa bosi wako, lakini pia matokeo kwa kampuni, matokeo kwa taasisi. Lakini pia hata kama wewe ni binafsi, una kipaji, una ujuzi, una taaluma, una experience, kama hivyo vitu havitoi matokeo ambayo yanakusaidia wewe na kusaidia watu wengine, basi hicho kitu kinakuwa ni nothing. Sasa unawezaje ukawa mtu wa matokeo? Mtu wa matokeo, kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kufanya kwa mtu wa matokeo. Kitu cha kwanza ni lazima udhamirie, na ukishadhamiria hicho kitu ni lazima ufanye, lakini pia sio kufanya tu, ni lazima ufanye kwa mwendelezo. Mtu ambaye anafanya kitu kwa mwendelezo ndio anajenga jina kwenye hicho kitu. Hawezi leo wewe ukatengeneza video afu tukakuita videographer tu kwa siku moja. Hawezi leo ukazungumza na tukakuita public speaker kwa siku moja. Hawezi leo ukatuzia bidhaa kwa siku moja tukakuita kwamba wewe ni mfanyabiashara. Ni lazima hicho kitu uweze kufanya kwa mwendelezo. Na afu hayo yote ukiweza kuyafanya, basi tutakuita kwamba wewe ni shujaa. Lakini ujue kabisa hata usipoyafanya wewe ni shujaa. Umefanya hujafanya, wewe ni shujaa, lakini unapaswa ufanye ili ule ushujaa wako tuweze kuona. Bwana wewe ni shujaa.
Asante sana.
Asante.